Karibu hapa ndo nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za ndani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania, zote unazipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukaribishe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha basi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo unakuwepo. Lakini kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo kwa maana ya kusubscribe, maana yake ni kwamba wewe ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu kwa wakati. Mitaa ya Kariakoo na Msimbazi kule ni full shangwe, na hii ni mara baada ya kile ambacho Simba wamekifanya. Hii sio habari kwa sababu kila mtu anafahamu kile ambacho Simba wameweza kuweza kukifanya, lakini habari ni kwamba Yanga kwenye mchezo wao uliopita wameshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Sasa ndo imekuwa habari, imeunganishwa na matokeo ya Simba ambayo wao walikuwa wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi yao na klabu ya AS Vita. Haji Sunday Manara kama kawaida unafahamu ndo mtaalamu mbabe wa mdomo na ndiye ambaye amekuwa akisumbua sana, mwenyewe anajiita semaji la taifa kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya. Sasa kufuatia matokeo ambayo Yanga wameyapata, amezungumza au ameweka wazi jambo kuhusiana na Yanga walichokifanya au kwa sababu ya kile ambacho Yanga wameshindwa kuweza kukifanya. Watu wengi walitarajia kwamba pengine Yanga wangeweza kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini imekuwa sio hivyo katika mchezo wao dhidi yao na Mbeya City. Unaweza kutufuata pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Itakuwa ni mpango mzima kuendelea kuweza kupata baadhi ya updates mbalimbali ambazo pia tutaendelea kuweza kuziweka huko. Sasa bwana Haji Sunday Manara kama ambavyo nimekwambia, huyu unaweza kusema kwamba ni mbabe wa mdomo kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya vitu vyake na kwa jinsi ambavyo ana maneno fulani hivi ya kuweza kuwakera upande wa pili au kuweza kuwafanya wapinzani pengine waone kwamba kuna jambo fulani kubwa hivi. Ndiyo kazi yake na amekuwa akifanya vyema sana. Sasa mara baada ya matokeo ambayo Yanga waliweza kuweza kuyapata kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Mbeya City, yeye alichapisha chapisho kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao rasmi kabisa wa Haji Sunday Manara kwenye Instagram, na wacha nikisome kile ambacho Haji alikiandika, alafu baada ya hapo nitapitia baadhi ya maoni ya wadau ambao wameweza kuiandika katika chapisho hili. Ame screenshot kwanza kwa maana ya picha Instagram kama fulani, lakini hiyo screenshot ina maneno ambayo yanasomeka hivi: kinachowauma zaidi ni kupoteza usingizi wao wakisubiri mnyama afungwe. Kinachowauma zaidi ni kupoteza usingizi wao wakisubiri mnyama afungwe. Ndivyo ambavyo alichukua hiyo picha, ni kama picha lakini ni maandishi, alafu akasindikiza sasa kwa chini yake na caption au ujumbe mwingine tena na kuandika hivi: Simba sio saizi yenu, sio level zenu, na sisi ndio bingwa wenu, kidume chenu, na tumekuja huku kuhemea nafasi yenu ili mwakani mje huku na mautopolo yenu. Alafu akamalizia kuandika, nchi itupe heshima ya kuitangaza kisha tuiangushe. Mliona wapi? Na wauliza mliona wapi? Pengine nirudie kile ambacho amekiandika Manara. Anasema hivi, Simba sio saizi yenu, sio level zenu, na sisi ndio bingwa wenu, kidume chenu, na tumekuja huku kuhemea nafasi yenu ili mwakani mje huku na mautopole yenu. Nchi itupe heshima ya kuitangaza kisha tuiangushe. Mliona wapi? Na wauliza mliona wapi? Halafu akamalizia kuandika Gastadialo, ndivyo ambavyo ameandika. Sasa sijui amemaanisha nini, lakini huo ndo ujumbe ambao Haji ameuchapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa mara baada ya ujumbe huo akaweka tena ujumbe mwingine na kuandika hivi: Yanga kwa kuiga, eti Simba kwa kuwa atalala Ethiopia, eti wao watalala Makambako. Ndivyo ambavyo akaandika ujumbe ambao ulifuata, alafu akasindikiza tena chini yake akisema hivi: wapo sahihi, baridi ni ile ile tu, tofauti huku ni makao makuu ya AU, Makambako ni makao makuu ya viazi Mbambata. Alafu akaandika Sapong mitano tena. Ni Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa nipitie baadhi ya maoni ya wale ambao wamecomment kuonyesha kama wanamuunga mkono Haji au wanasemaje kuhusiana na kile ambacho Haji amekiandika. Kuna mmoja anasema hivi, eti kwa sababu Simba watalala Addis Ababa, nasikia Yanga watalala Makambako. Ndivyo ambavyo yeye amecomment. Lakini anasema haya, big up sana. Anasema na huku Mbeya wamepewa goli la uongo na bado wameshikwa vizuri tu. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini mwingine anasema kwamba mnaosema mapenzi yanaumiza, hivi ushawahi kujiuliza maumivu wanayopata watu wa Yanga? Ndivyo ambavyo ameandika, maumivu ambayo wanayapata watu wa Yanga muda huu. Haya, mwingine anasema kwamba wanalia huko Mbeya eti refa katumwa. Alafu mwingine anasema kwamba kaka, Yanga huku Mbeya wanasema wewe ndio unaihujumu timu yao. Wacha nipitie mmoja wa mwisho, anasema kwamba nasikia kwa kuwa Simba haya, naona naye amerudia kile kile ambacho tayari ameshakiandika mtu mwingine. Sasa kwenye posti iliyofuata ama kwenye chapisho lingine lililofuata, kuna mmoja anasema kwamba unawanyoosha hatari, wametulia tuli kama maji ya mtungi na kadro kao. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Mwingine anasema kwamba hivi Yanga imekosa nini? Imekukosea nini? Anauliza huyo. Alafu kuna mwingine anasema kwamba semaji la dunia kama vile na waona uto katika ubora wao. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wameweza kuweza kuandika maoni yao kupitia kwenye kile ambacho Haji amekichapisha kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii. Hawa ni watani wa jadi, na Haji ni mtu ambaye siku zote haishiwi maneno, ni mtu wa kuzungumza maneno mengi sana. Sasa baada ya matokeo ambayo Yanga wameweza kuweza kuyapata, ameona asiwaache hivi hivi, amewaacha na hicho ambacho nimeweza kuweza kukufahamisha. Wewe una mtazamo gani? Je, unaungana mkono na Haji kwa asilimia ngapi kuhusiana na kile ambacho ameweza kuweza kukichapisha? Iandike maoni yako, alafu mimi kazi yangu itakuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba nayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Na nikukumbushe, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali, basi jiunge kwa ku subscribe, na mimi nitakuwa nikipitia kile ambacho utakuwa umekiandika. Wacha nivute pumzi kidogo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.